Kukuletea taarifa za Kimombo pamoja na mwenzake Tam Mboya. Kwa sasa tuangazie mengine, na ni kwamba Tume ya Kitaifa ya Huduma kwa Polisi imesema kuwa imejitolea kuafikia viwango vya juu vya utendakazi na nidhamu hasa miongoni mwa maafisa wake. Akiongea wakati wa shughuli ya usaili wa kuwapandisha vyeo ma-inspekta wakuu wa polisi hadi viwango vya manaibu superintendent, mwenyekiti wa tume hiyo Eliud Kinuthia alisema kuwa shughuli hiyo inafanywa hasa baada ya maafisa hao kupewa mafunzo kabambe ya uongozi na usimamizi.
Tume ya Huduma kwa Taifa ya Polisi leo asubuhi iliwahoji 33 kati ya mainspekta wakuu 63 wa polisi. Mahojiano hayo yalikuwa ya kubaini iwapo maafisa hao wanaweza kupandishwa vyeo hadi katika kiwango cha manaibu superintenda wa polisi.
Apart from the IPOA and the Internal Affairs Unit, and apart from maybe the IG knowing what you're doing, IPOA.
Mwenyekiti wa tume hiyo Eliud Kinuthia alisema kuwa maafisa hao walipewa mafunzo kabambe kuhusiana na masuala ya uongozi na usimamizi.
Kwanza sisi tuna approve training policy ya polisi, curriculum na mambo ambao wanastahili kufundishwa. Kwa hilo tumehakikisha kwamba matayarisho yote ambayo yanahitaji mafunzo, na moja yao ni kama hii, wasimamizi ambao watasimamia vitengo mbalimbali wamekwisha pata curriculum na mafunzo ambayo inastahili. Hiyo kwa upande wa commission, hilo tumehakikisha imefanyika.
Mafunzo hayo kwa mujibu wa Kinuthia yalilenga kuwawezesha maafisa hao kuafikia viwango vya juu vya kitaaluma na nidhamu wanapotekeleza majukumu yao.
Kuna dhana ambayo inaenezwa wakati ingine ya kwamba maofisa hawa sio professionals ama hawajapata kuhitimu. Hawa maofisa ukiangalia umri wao na ile miaka na hiyo training already kwa middle level management, hiyo ni sawasawa na kiwango cha post diploma certificate kwa wiki 6 kwa mambo tu ya uongozi, supervision na kusimamia wafanyikazi na kupanga mikakati ya kazi ya polisi na kufanya maamuzi yanayofaa.
Kati ya maafisa 63, maafisa 33 wanatoka katika huduma ya polisi wa utawala, huku 30 wakitoka katika huduma ya taifa ya polisi, polisi wa kawaida, GSU na idara ya upelelezi wa masuala ya jinai. Khalid Abdullahi, Darubini.